Utovu wa usalama katika kaunti ya Baringo umechochea hatari ya watu kufa kutokana na baa la njaa na ukosefu wa chakula na maji ya kutosha, hasa wakati huu wa ukame.
Na katika wiki moja iliyopita, mtazamaji, ni kwamba vifo vya watu wawili vimeripotiwa katika kaunti hiyo, huku ikidaiwa kwamba vilitokana na ukosefu wa chakula.
Mwanahabari wetu Olive Burrows anasimulia zaidi.
Mtoto wa umri wa wiki 3 ameachwa bila mama. Mama yake alifariki alipozirai akiwa mbioni kuwatafutia maji kitinda mimba wake na ndugu zake 7. Kulingana na wakazi, Emily Sote Chebon alianguka na kukata kamba akifunga safari kati ya kijiji chake cha Ngaratuko, Baringo Kaskazini, kwenda kuchota maji ya kisima.
Mzee akiwa kwa shughuli ya kutafuta, mama naye akaona hakuna maji na watoto wako hapa na hata hakuna kitu ya kukula.
Inaaminika kuwa alifariki kutokana na njaa, kwani mara ya mwisho kupata chakula ilikuwa kikombe cha uji aliyokuwa amekunywa jana yake asubuhi.
Jaribu kushikashika mwili yake, tukaona kwamba hata matiti yake hakuna maziwa, akai kama mama mwenye amejifungua ni flat, ana maziwa kwa matiti.
Mumewe Henry Chesut ameachwa kuwatafutia watoto wao peke yake na anaomba wahisani wampe mkono.
Sasa kwa labda kwa hiyo upungufu ndio ikafanya anguke. Hapo tu. Kwa hivyo niko na hao watoto.
Inasemekana utovu wa usalama eneo hili pia umechochea hatari ya ukosefu wa chakula na maji. Wakati huo huo, wenyeji wanadai ajuza wa miaka 80 pia alikanyaga sahani kutokana na njaa nyumbani kwake Jumapili iliyopita. Iwapo wataalamu wa afya watathibitisha kwamba wawili hao waliangamia kutokana na matatizo ya kukosa chakula, basi itakuwa ishara tosha kwamba ukame unaoathiri wengi nchini unaingia kiwango cha dharura. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, Wakenya milioni 5.1 wanahitaji msaada wa haraka na serikali imezindua mpango wa kusambaza chakula cha msaada.
Tunaona hivi karibuni hii shida hata itaenda mashule inasafungwa kwa sababu ya njaa, kwa sababu by around saa 4 hivi watoto kichwa na sio kichwa ni tumbo.
Olive Burrows, NTV.